Kilimo, Mifugo na Uvuvi na hata Wizara ya Maliasili kufanya jitihada kubwa ili pamoja na mambo mengine kuelewa mwenendo, kwa Kinyakyusa inaitwa dynamics, nimeambiwa. Kwa hiyo kuelewa mwenendo wa masoko ya mazao ikiwemo utaratibu wa kuchumbia katika ununuzi wa mazao, lakini pia vipimo vinavyotumika ikiwemo rumbesa ambayo Mheshimiwa Waziri amelieleza, uendeshaji wa maghala ya nafaka na mazao mengine, udhibiti wa ubora na upangaji wa bei kwa njia ya kuhodhi masoko ambayo yanawakandamiza wakulima maskini, na taasisi nilizozitaja zichukue hatua stahiki kuwanusuru wakulima wetu. Kwa sababu hiyo, napenda kutoa maelekezo yafuatayo. Rumbesa sasa hapana. Kwa hiyo mazao kama viazi, vitunguu, mpunga sasa yauzwe kwa kupima kwenye mizani, na ifanyike hivyo katika mikoa yote. Narudia, rumbesa hapana. Mazao yauzwe kwa kupima kwenye mizani, na hili lifanyike katika mikoa yote, na ninawataka waheshimiwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, mkasimamie hili. Na kwa upande wa halmashauri, faini za rumbesa isiwe chanzo cha mapato. Lakini kama ninavyosema, upande wa mazao, uuzaji wa mifugo pia tuanze hatua sasa, mizani itumike kwenye minada. Mbeya oye! Nane Nane oye! Jambo la tano ni kuhusu changamoto ya kukosekana kwa njia bora ya kuhifadhi mazao ya kilimo. Ninafahamu kuna baadhi ya mazao yetu yanaharibika haraka shambani na kabla ya kufika sokoni, na wakati mwingine mkulima analazimika kuuza kwa bei ya hasara kabla ya mazao kuharibika. Sasa katika hili napenda kusisitiza na kuelekeza vyuo na taasisi zetu za umma kama DIT, SIDO, TEMDO na kadhalika, na taasisi binafsi kujitahidi kubuni teknolojia rafiki za kuhifadhi na kusindika mazao ya biashara ili tuepuke uharibifu wa mazao yasiyoweza kuhifadhiwa kwa muda mrefu. Lakini pia ninaitaka Wizara ya Kilimo kushirikiana na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi na TAMISEMI kuendelea kujenga majokofu ya kuhifadhia mazao ya kilimo yanayoharibika haraka kwenye viwanja vyetu vya ndege ikiwemo kiwanja cha ndege cha Songwe, lakini pia masoko. Naambiwa tena kwa Kinyakyusa inaitwa cold rooms. Lakini pia nataka kutoa wito kwa sekta binafsi kuanzisha viwanda vidogo vidogo vya kusindika mazao na hasa yanayoharibika haraka. Wizara za Kilimo, Mifugo na Uvuvi pamoja na Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara kupitia Kituo cha Uwekezaji Tanzania, ninawataka mweke nguvu zaidi kuvutia wawekezaji wa kuchakata na kuongeza thamani ya mazao yanayolimwa au kuzalishwa kwa wingi katika mikoa hii ya Nyanda za Juu Kusini na mikoa mingine. Mazao kama mahindi, maharage, kahawa, chai, parachichi, ndizi, viazi, ufuta, korosho, pareto, mazao ya mifugo, samaki na hata mazao ya misitu. Lakini jambo la sita, ili tuweze kufanikiwa kufanya kilimo cha kibiashara ni lazima kuwa na masoko ya uhakika. Tunapolima, tunapovua samaki, tunapochinja au kukamua maziwa, ni Ni lazima kujua tunapeleka wapi mazao yetu. Kwa hiyo ninaziagiza wizara za kisekta zinazohusika zishirikiane na Wizara ya Uwekezaji, Wizara ya Viwanda na Biashara pamoja na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kutafuta na kupanua wigo wa masoko ya bidhaa zetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mbeya, wana Mbeya, wana Nyanda za Juu Kusini, ninawapenda sana.